Hapa ni katika kanisa Katoliki la St. Theresia lililopo mkabala na kituo cha jeshi la polisi, kwa maana kwamba makao makuu ya jeshi la polisi hapa mkoani Arusha. Leo kumetokea tukio la kushangaza kidogo, kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba kuna watu watatu ambao wanadhaniwa kwamba ni majambazi wameingia katika kanisa hili. Inaelezwa kwamba kwa muda walikuwa wanamfuatilia padri ambaye alikuwa anatokea benki, lakini wakaongozana naye mpaka kufika maeneo haya ya kanisa. Walikuwepo wanaume wawili pamoja na mwanamke mmoja. Lakini baada ya hapo, kwa kuwa kulikuwa na wanakwaya walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya safari yao ya kwenda Nairobi, wakawaona watu hao wakijaribu kuvunja kioo cha gari ya fadha huyo. Baada ya hapo wakaanza kuita mwizi. Watu hao wakaanza kukimbia na kutaka kuchomoka katika eneo hili. Kama unavyoona nyuma yangu ni geti katika kanisa hili. Walipotaka kuchomoka eneo hili, ndipo geti likafungwa na watu wakaanza kukusanyika na kuwakamata watu hao. Wakasubiri, ndipo jeshi la polisi likafika maeneo haya na kuwakamata majambazi hao. Lakini tumezungumza na askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Askofu Isaac Amani. Ametueleza namna ambavyo vijana wanapaswa kufanya kazi kwa nguvu zao bila kuiba kitu cha mtu, jambo ambalo linaweza likawatia sehemu mbaya zaidi.
Naitwa Frederick Uwiso, ni mwenyekiti wa kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia hapa kanisani St. Theresia. Leo mida ya saa 6:30 saa 7 kasoro mchana tulikuwa tunafanya mazoezi ya kwaya tukiwa tunajiandaa na ziara yetu ya kwenda Nairobi, lakini ghafla, kwa sababu tulikuwa maeneo ya parking kule, maeneo ya maegesho ya magari, tukaona gari ya padri ambaye ni paroko msaidizi wa parokia tokea Bwana Burka ikaja akapaki, na baadaye ikatokea gari nyingine ilikuwa kama vile inamfuata nyuma, na wenyewe ikaja ikapaki. Father akashuka akaenda zake kwenye ofisi, lakini ghafla tukaona jambo ambalo halikuwa la kawaida sana. Watu watatu wameshuka, mmoja mwanamke, wengine wawili wanaume, wamekuwa kama vile wamefunikana shuka, yani mtu anamfunika shuka ili mwenzake afanye jambo. Lakini kwa sababu tulikuwa wengi, basi mmoja wetu akaona kioo cha gari ya padri kinavunjwa. Ndio pale makelele, wezi mwizi, wezi wezi, wakawa wanataka kukimbia sasa kuingia kwenye gari yao, lakini basi tukawawahi na wananchi wa karibu maeneo ya hapa St. Theresia tukashirikiana nao tukafanikiwa kuwaweka chini ya ulinzi, na baadaye kikosi cha jeshi la polisi ikaja kuwachukua, na hivi tunavyozungumza tayari wako polisi.
Labda wao awali walieleza kwamba walikuwa ni wakina nani na kwa nini wamefanya tukio hilo,
Hawajaweza kujieleza chochote, lakini maelezo mengi na imani wameyatoa kule kituo cha polisi. Lakini hapa kwetu, kwa sababu wananchi wenye hasira in fact walitaka kuwadhuru kabisa, lakini kwa sababu ni maeneo ya kanisa, basi jitihada binafsi zilifanyika ili walau wasidhurike maeneo haya mpaka ambapo vyombo vya sheria vije vichukue mkondo wake, maanake tuliwazuia watu wasijichukulie sheria mkononi. Na gari ya padri inasadikika kulikuwa na pesa na vitu vingine vingine kadiri ya maelezo ya padri ambaye ameyatoa kule polisi.
kwamba alikuwa ametoka nazo benki na wao gari yao.
Alikuwa ametoka nazo benki bila shaka. Gari yao ilikuwa ina vitu mbalimbali ambavyo jeshi la polisi ndio wanajua, maanake wao ndio walikwenda kukagua, hawajatueleza ni nini, lakini kulikuwa na mabegi na vitu vinginevyo ambavyo bila shaka ndani ya mabegi unawezekana kukawa na vitu, kulikuwa na vitu vya aina tofauti tofauti. Yes, inasadikika hivyo kwa sababu yule mwanamama aliyekuwepo ni yeye alionyesha dhahiri kwamba alikuwa na lafudhi ya nchi ya jirani.
Kwa majina naitwa Rei Ufunguo. Ni muumini kwenye kanisa ile ambalo leo kumetokea ili tatizo la wizi, na kilichotokea ni kwamba tulikuwa tunafanya mazoezi hapa na ni eneo la parking. Kwa bahati mbaya sasa, wakati tunaendelea na zoezi ndipo ikaingia gari, ilikuwa ni gari ya father, ni padri, lakini sio hapa kwenye hii parokia. Dakika chache baadaye ikaingia gari ndogo, na wakati tunaendelea na mazoezi, ilikuwa ni bahati mbaya sana kwamba eneo ambalo yale magari wameyapaki, basi sisi tulikuwa tunafanya mazoezi ya kwaya opposite na lile eneo. Kwa hiyo basi miongoni mwetu kuna watu wakawa wamenotice kwamba kuna wizi unaendelea pale, kama jamaa walikuwa wanajaribu kuvunja kioo cha ile gari ambayo ilikuja na yule father. Basi yule mwenzetu ikabidi ya shout kwamba kuna wizi unaendelea pale. Basi jamaa walivyoshtuka kwamba wameshaonwa kwamba kuna wizi umetokea pale, wakaingia kwenye gari wakageuza kwa spidi kali sana, na kwa sababu ni eneo la parking ambalo nyuma au mbele kuna geti moja tu la kutokea. Sasa kundi kubwa la wanakwaya wakawa wameondoka kuwahi eneo la getini kuweza kuzuia lile gari isitoke. Bahati nzuri walinzi walifunga geti, Na kuna gari nyingine pia ilikuwa inaingia kwenye eneo la parking, kwa hiyo ile gari haiwezi ikawa imeshindwa kutoka. Basi ndio pale walipokamatwa, walijaribu kuruka ukuta, lakini kulikuwa kuna watu pia wako nje ya fence ambao ni wapita njia wa kawaida, waliwakamata wakawarudisha ndani. Basi ikawa tayari eneo la tukio kuna mpaka raia wa nje ya eneo la kanisa wameingia wengi sana, wakawadhibiti, wakawapiga. Baadaye sasa ndio ikafanyika jitihada za kuita polisi, na bahati nzuri kanisa liko jirani kabisa na eneo la polisi, wakaja wakawachukua, basi wakapelekwa kwenye vyombo vya sheria.
Vipi, hawakuwa na silaha zozote?
Haikuwa rahisi kuweza kugundua, japo kuna wenzetu wanasema kwamba kwenye gari kulikuwa kuna vitu vingi sana, kulikuwa kuna silaha ndio, lakini kwa sababu polisi walishakuja, unajua unapozungumza swala la silaha maana yake sasa ni jambo linakuwa kuthibitishwa na vyombo vya usalama. Kwa hiyo walipokuja polisi waliwachukua na gari iliyokuwa imetumika kwenye wizi pia ikachukuliwa. Kwa hiyo hayo sasa yanabaki kwenye mambo ya jeshi la polisi.
Na kwenye gari ya padri kulikuwa kuna nini?
Hatujaweza kubaini, lakini inaonekana kwamba ni watu ambao walikuwa pengine wanatafuta kitu fulani, whether ni pesa au ni nini. Kwa hiyo sasa kuthibitisha kama kwenye gari kulikuwa kuna pesa au hakuna, kwa bahati nzuri waliondoka na father polisi wale. Kwa hiyo nadhani father atakuwa ametoa maelezo kule polisi kama kulikuwa kuna pesa au la. Hao ni wageni kabisa, ni strangers kabisa, hatujawahi kuwaona. Kwa hiyo ni watu ambao wametoka huko, na kwa sababu leo eneo la parking lilikuwa lina pilika pilika nyingi sana kwa sababu ya shughuli ambayo ilikuwa inaendelea hapa ya kwaya, walikuwa wanajiandaa kwa sababu ya safari. Kwa hiyo nadhani walitumia huo upenyo pia sasa kwa ajili ya huo ubize wa eneo lenyewe wakaingia. Kwa hiyo ni watu ambao hatuwafahamu. Kwa wachache waliokuwa eneo la tukio, kuna ambao waliweza kuchukua zile wallet zao za mifukoni wakaangalia. Kuna mmoja alionekana kwamba ana kitambulisho cha nchi ya jirani ya Kenya.
Wengine hao?
Walikuwa watatu, wanaume wawili na mwanamke mmoja. Yeah.
Wao wengine bado hawajafahamika.
Hawajafahamika, labda kwa sababu no, hawakuweza kuongea. Kwa fujo iliyotokea ni kwamba hakuna hata mmoja aliyeweza kujieleza aseme labda yeye ni nani, lakini mwisho wa siku kwa sababu sasa imeshakuwa ni mwizi, umeshatuhumiwa kwamba wewe ni mwizi, basi sehemu kubwa ilikuwa ni wanapigwa, wanafanywa fujo mpaka walipokuja kuchukuliwa na polisi. Kwa ni haraka sana, ndani ya sekunde 10 15 walikuwa wameshaondoka kwenye lile gari, sasa wanaingia kwenye gari lao. Sasa kwa sababu walikuwa wameshaonwa, kwa hiyo ikawa sasa ni fujo, ile speed sisi tunakimbia kuweza kuwahi kufunga gate, kwa sababu tulihisi pengine wameshachukua kitu chenye thamani kwenye ile gari.
Kupitia hili tukio nyinyi mmetoka na kipi kama wa Tanzania?
Sisi tumejifunza kwamba maeneo ya maegesho ya magari, wakati mwingine tuna maegesho ambayo ni labda yanamilikiwa na kama kanisa kama hivi, mengine ni maeneo ya parking yanahudumiwa na manispaa. Sio kila mahala ni salama. Wakati mwingine inawezekana hata kuna ulinzi lakini sio salama, kwa sababu mtu mwingine anaingia kwa kivuli cha kwamba yeye ni mtu mwema, lakini wanatumia mbinu zao za kufanya uhalifu na wanaweza wakaiba wakafanya matukio ambayo yanaweza kaleta hasara kubwa. Yeah, wakati mwingine pia ni kama hivyo. Tunaamini kwamba maeneo ya kanisani ni eneo ambalo wanaoingia pale ni watu wenye nia njema, wengine wanaingia kwa sababu za kwenda kumwabudu Mungu, lakini tumegundua kwamba hata maeneo makanisani watu wahalifu wanaweza wakaingia na wakafanya tukio baya.
Naitwa Askofu Isaac Amani, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Na kuna tukio limetokea leo, vijana wamekamatwa hapa kwenye maeneo ya kanisa, na imesikitisha kweli kwamba watu wakiwa kwenye maandalizi ya ibada wakaingia vijana wamejipanga vizuri tu na gari, naonekana walikuwa na mpango wa kuingia kwa nia ya kufanya uhalifu. Sasa kilichotokea hapo, walipokurupushwa kama panya, ikabidi washughulikiwe kweli kweli, wamekamatwa na kwa bahati wako kwenye mikono ya sheria sasa hivi. Vijana wanapopanga maisha, wahakikishe kwamba wanapanga maisha yenye ustaarabu. Kujipanga kuvizia wengine kuchukua mali ambazo zimeshalimwa tayari bila kuzingatia kwamba huyu aliyelima ama alitafutia kwa malengo sahihi. Sasa kuiba, wizi, ujambazi na ukorofi namna hiyo ni mambo ya kukemea kabisa tangu akiwa watoto wadogo, wakuwe na mawazo hayo, wakijua kwamba heshima ya mwanadamu ni kufanya kazi, kuishi kwa haki na vipaji alivyopewa na Mwenyezi Mungu vilete baraka katika jamii, sio ukorofi, sio wizi. Sasa hapa wangepigwa mawe, wangefia hapa hapa, wangeweza kanyongwa hivi hivi, walikuwa ni umati mkubwa. Sasa hawa wangeweza kuparamiwa na wakasikia kwamba uhai umetoka duniani. Kwa sababu gani? Hawakutumwa na Mungu wala shetani, ni tamaa tu za kufanikisha maisha kwa haraka bila kupitia ile ambayo Mungu alituambia tufanye kazi, tuendeleze vipaji vyetu.
Tuache baraka duniani. Sasa hawa kwa mtindo huo tunakemea kabisa vijana wasiendelee kwenye njia hizo, waondoke huko. Tamaa ziko moyoni, lakini akili itumike kutafuta haki na maisha ambayo ni ya mafanikio.
Naitwa Adolf Sula. Mimi ni mwana kwaya hapa. Naimba kwaya kuu Mtakatifu Cecilia ambao tuko kwenye maandalizi ya kwenda Nairobi kama unavyoona. Kwa hiyo wakati tunaendelea na mazoezi yetu hapa, basi kuna wajanja walijaribu kutaka kufanya wanayoyataka wao. Ikawa ngumu kidogo, basi tukajaribu kuwadhibiti, basi wako wanapambana na vyombo vya dola huko.
Wewe unaeleza kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kufika eneo la tukio. Ilikuwaje ukawahi kwa haraka?
Ni Mungu tu Bwana anapoamua kuonyesha mkono wake ili kusalimisha mali za watu na roho zao, anakuwepo kiherehere ambaye anaweza kaonekana wa kwanza, lakini si wa kwanza kweli. Wa kwanza ni Mungu tu, kwa sababu wale watu walikuwa na silaha, wangeweza kufanya chochote, lakini basi Mungu amependa, usalama upo, amani inaendelea. Habari ya kujibishana bro, mimi sikumbuki, yani pale ilikuwa ni kazi tu.
Ulifika ukarukia kwenye nini?
Ile wind screen haina kazi.
Wewe ndio ulipasua pale.
Wind screen haina kazi, ishaharibika. Wale watu wao wenyewe hawakuonyesha nia kutaka kusimama, kwa sababu wakati wanasimamishwa na walikuwa wameshafanya tukio, wanajua kabisa washagundulika na ishara zote za kwamba wakuwa watu wema zilishajionyesha. Yes, kwa hiyo kabidi tupambane nao tu hivyo hivyo. Kubwa la kujifunza ni wakati wote tuamini kwamba lolote linaweza likatokea, iwe kimwili iwe kiroho, lolote linaweza likatokea. Kwa sababu tuliko makanisani wanasema jiandae, kwa sababu hujui kesho yako. Kwa hata mwili hivyo hivyo brother. Asante.